Amini, amini tu.
Usiogope.
Mimi naitwa Elvis Juma, natoka Singida Kiomboi.
Elvis Juma kutoka Singida.
Ndio Kiomboi.
Karibu.
Mtume, nimefahamu madhabahu hii 2021 ukiwa uwanja wa Peoples pale Singida.
Singida.
Uwanja wa Peoples.
Tulipokuja Singida pale.
Ndio.
Aha.
Nilikuja mtume nikachukua udongo na maji.
Ndio.
Ilikuwa siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Siku ya tatu ndio.
Aha.
Nilikuwa nimekwenda nikaweka shambani kwangu.
Ndio.
Ndipo nilipoanza kuamini madhabahu hii. Maana sehemu ndogo ambayo nilikuwa nalima napata gunia 6.
Ulikuwa unapata gunia 6.
Nikapata magunia 21, ilikuwa ni heka kasoro.
Sehemu hiyo hiyo.
Sehemu hiyo hiyo. Baada pale mtume,
Pigia Yesu makofi. Kutoka gunia 6 ukapata 21.
ndio mtume 21 na hekari moja ikufika.
Ndio.
Baada pale mtume nikasema kumbe madhabahu hii inatenda.
Ndio.
Basi maana nimelima kwa muda mrefu, nilikuwa ni mkulima mdogo, nalima kwa kutumia ng'ombe au matrekta ya watu.
Mkulima. Ndio.
Nikasema naomba Mungu nipate trekta hata kama ni bovu bovu lina pancha, lakini niwe na trekta.
Niwe na trekta.
Maana nimehangaika kwa muda mrefu, miaka hii 50 sijakuwa na trekta langu. Basi mtume baada ya kuandika maombi yale 12 nikawa najiungamanisha, japokuwa nilikuwa nakaa kijijini hakukuwa hata na umeme, natumia sola ndio.
Ndio. Unajiunganisha.
Basi mtume ikaenda 2021, 2022 na 23 mtume nikapata majibu.
Ukapata majibu.
Nikapata tu, kuna jamaa wangu mmoja akaniambia njoo uchukue trekta hii hapa bwana, mimi imenishinda, chukua ukitengeneza utanilipa taratibu.
Aha.
New Holland.
Kirahisi tu.
Kirahisi tu mtume.
Hiyo hapo.
Ndio hiyo hapo mtume.
Pigieni Yesu makofi. Aha.
Nikaikarabati mtume, nikaendelea na kazi.
Ukaendelea na kazi
Ndio. Baada ya pale mtume kulikuwa na vitu vinanisumbua nyumbani, mapaka mabundi.
nyumbani.
Mapaka mabundi, mapopo. Mapopo yale baada ya kuja kuchukua maji tena, nilikuja nikiwa nimekaa kule kwenye nyumba ya kwanza ile kule. Baada ya kufikisha tu yale maji nyumbani na mafuta yale, mimi nilikuwa najua hapa naishi na hao mabundi wa kawaida tu, ni kwenye nyumba ile ambayo nimepanga. Kumbe mtume sikuwa nikiishi na vitu vya kawaida, ni vitu vya ajabu.
Ulikuwa huishi na vitu vya
Kulikuwa na mabundi zaidi ya 300 au 200.
Mabundi kwenye nyumba hiyo.
Mabundi mapopo, mabundi kwa kija wakidia wanaenda. Baada ya pale mtume nilipofika nayo maji na mafuta yale mtume, wale popo waliondoka wenyewe mchana mchana.
Popo zaidi ya 300.
Ndipo nikajua kumbe nilikuwa naishi na viumbe ambao sio wa kawaida.
Mchana mchana. Aha.
Waliondoka wote, mpaka leo ninavyoongea hakuna popo wala mjusi wala paka.
Piga Yesu makofi. Aha.
Ndio mtume. Baada hapo mwaka jana kwenye vuka na chako usiku sio saulika.
Vuka na chako.
Usiku sio saulika. Alikuja mke wangu akakuta watu wameshajaa, ilikuwa tu shuhuda. Lakini hata hivyo kwa sababu mimi sikuwa na simu kubwa, tuituma tu shuhuda kwenye simu ya kupitia mtu fulani ambaye ni jirani yangu. Baada ya kurudi yeye akawa amerudi. Nikaja mimi hii ya juzi tarehe 13. Mtume baada ya kuja hapa nikaomba sana, nikasema mimi muda mrefu miaka iliyopita ilikuwa na magari mengi na nini. Yamepotea wapi? Kwa nini nisianze kuwa na gari hata kama ni bovu bovu ni moja tu?
Aha.
Nilikuwa na hizi zimefika 5. Nilikuwa ni kitu hata Zanzibar naenda kununua narudi. Kwa nini leo niwe sina hata hizi moja na pikipiki tu na hii trekta? Basi mtume baada ya kuwa nimesali tarehe 13, nimeenda tu Kigamboni nasalimia ndugu zangu. Kuna bwana mmoja kaniitia tena ice, akasema njoo uchukue ice yangu utanilipa utakavyotaka wewe.
Kirahisi tu.
Akanitia ice ya milioni 20. Akaniambia utanilipa utakapokuwa umepata hela, utanilipa unavyoweza wewe.
Yeye mwenyewe
Ndio mtume.
umeshachukua gari.
Ndio mtume.
Kwa hiyo una gari ya biashara.
Ndio biashara hata tunapoongea nafanya kazi.
Umeandikaje pale pray?
Mambo ya Mungu alikuwa nimeandika maana yalipendeza hayo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Umefurahi baba?
Nimefurahi sana maana siku ile nimefanya maombi hapa, kesho yake napigwa simu njoo chukua gari.
Baada ya kutoka hapa.
Mungu wa mahali hapa anatenda mtume. Mungu wa mahali hapa ana majibu sijawahi kuona. Na watu wengine nawaambia msimuwe na imani tu. Hata kama hujatendewa leo utatendewa kesho.
Unawaambia wawe na imani. Kama hujatendewa leo,
Utatendewa hata kesho.
pigieni Yesu makofi mazuri. Nenda ukamiliki na kutawala.
Mtume.
Unayo furaha?
No problem.
Kuna juu ya mke wako. Atukuzwe Mungu aliyekufanikisha na kuongeza mara 7 zaidi kiuchumi, kimafanikio. Na nafungua mke wako na wewe umefunguliwa.
Giza limeondolewa. Mwakani majira kabla haya mtakuwa mmepata mtoto. Jesus name.